First of all, I'd like to thank you guys so much for coming through. Nimejua leo kuna ma media brief left, right and center, lakini mkakuja, asanteni sana. Mtumie wenzenyu pia wapate this exclusive news that we are about to say here. So, members of the media, karibuni sana. Now, the ones seated over here, the ones flanking me, are our official partners and sponsors for Vurugu 2. And Vurugu 2, as you can see behind me, haiandiki like 2. It is a 2. The sign of war. Yeah, hiyo ni ile ya anaitwaje, mnamjua? Wolverine. Wolverine, ama unaweza kwa ile ya Bruce Lee. Yeah, but now that is Vurugu 2. So Vurugu 2 is happening over here. This is the Sarit Center Expo Hall. So the hall next to me, so the whole of it itafunguliwa kutoka hapa mpaka kule ndani. We'll put a ring at the middle and that is where it's going to be happening. We do have the preliminary lineup that I'm going to be telling you guys as well in a short while. And we also have another amazing surprise that is also coming through for this one. All right. Karibuni sana. Yes, hii ni timu yangu Spoti, asanteni sana for standing with us. Also, the first edition, we had another partner and we thank them so much for also being with us. Now for this one, we have Sportybet. That is the official partner of Vurugu 2. Makofi kwa wale hawajabeba simu. Hapa wanasema stamp your feet. Yeah. So kufika mpaka hapo kuna swali yoyote? Very good. All right. So our title fight is Gashau versus Phil. And the winner is getting 1 million shillings. The one who has not won is getting half a million shillings. And we are also in talks to also throw in a moti. So chances are high we're also going to have another car as well for the fight for Gashau and the fight for Phil. All right, that is our title fight for this time. We still have Majembe also making another fight. Majembe is going head to head with Somali boxer. Okay. Then also we do have a rematch of Manuswar from Mombasa with Mr. Clear the Air. We saw in the last fight there was a bit of an issue pale. So bado wanatakana, wanasema pana, hiyo iliibwa, ilifanywa hivi na hivi. So we're gonna be having a rematch of Manuswar from Mombasa, that is Mvita, and of course Mr. Clear the Air. And finally we have Alfayo. So Alfayo and Mr. Nice to Meet You, Mr. Mbalimbali, are still going to be fighting now officially. Because the last time Alfayo kidogo alisema management nini. So sahii ameongea na management na wakamwambia akuje tufanye mambo, so we're gonna be seeing that one as well. So above and beyond that, we have another lineup. Let me read for you the other names as well. The people. So we are looking to have for the super welterweight, we have Steve Olang versus David Oluoch. For the bantamweight, Chris Milano versus Jacob Muhindi. For the welterweight, Azad versus Bernard Achoki. Super bantam, we have Dalmas Kialo versus Solomon Muli. Light heavy, we have Degetrius versus Samuel Kogeluk. This is nani? Mufasa. Light heavy, we have Ranger James versus Khalid. And also for this time, we have Clinton Odhiambo and Tyson. Clinton Odhiambo ni yule radi, anakuanga TikTok. Him is being sponsored by Jalas. So amemtoa sijui ni wapi, alikuwa mahali huko akaletwa Nairobi. So currently he's training with Mufasa and is going to be facing Tyson from Kisumu. So atapatana pale ndani ya ring. All right. Now, the other exclusive fight that we have, we are having Arrow Boy, and Arrow Boy is fighting with Shakib. Shakib is Zari's husband from Uganda. So wamekuwa wametafutana for a minute, and Shakib is a professional boxer. For Arrow Boy is a professional dancer, but well, it is what it is. Sasa hapo ndio sasa Nadia sasa atalia vizuri. Sasa Arrow Boy, anza kutrain mapema because venye mambo inaenda sasa hapa imechemuka. So we've already signed the contract with Shakib. Ameshasema yuko on, and later today or tomorrow you'll start seeing him also making noise about it. Arrow Boy, tafuta gym. Tafuta gym kwa sababu this is a fight between Kenya and Uganda. Majembe, tafuta gym because also fight between Kenya and Somalia.
So that is a Somali boxer versus Majembe. Also Kenya inapigana na Somalia. Alafu Arrowboy versus Shakib, that is Kenya fighting with Uganda. Sasa ni Sebo versus another Sebo. All right. The other exclusive thing that is going to be happening in this event, on the music front, we're going to be having DJ Kim Nick D and Mo Spice. And we'll also announce two other DJs who will also assist them. So Mo Spice and Kim Nick D pia watakuwa. Sasa fika mapema, fika mapema, fika mapema. We're going to be having Khaligraph Jones as well performing. And last but not least, we are having Ruger performing live. Yeah. So we've gone all the way to Nigeria, tukatafuta, so Ruger pia ako pale. So kwa wale pia wanapenda mambo ya huko pia tumewaangalia vizuri sana. The ticket prices are as follows. Regular ticket is 2,000 shillings. Let me give you the regular ticket is 2,000 shillings. All right. VIP is 6,000 shillings. VVIP is 20,000 shillings. And an exclusive table that seats 15 people is 200,000 and it comes with a bottle of Martell. I'll repeat, regular is 2,000, VIP 6,000, VVIP is 20,000, and exclusive table that seats 15 guys is 200 G's and it comes with a bottle of Martell Blue Swift. Alrighty. Now, for you to get your tickets, I want you to go online. Ingia pale, where we're getting tickets now is very different kidogo. Ticketraha.com. Ticketraha.com is where we're getting the tickets. We'll tell you guys also about the streaming, but for now, the tickets are active at ticketraha.com. The sooner you get it, the better. You've seen now the space is different. Sai tuko uptown kidogo. We've really improved on security and also the service delivery. Also, the experience is going to be a bit different because now we're inside the ballroom and we're going to raise the ring nicely. So we have the exclusive tables around it. Then now the VVIP, then VIP as we continue. So chukua ticket yako mapema. The tickets are going to be very, very, very much limited. Okay? This space can carry 5,000 people, and chances are high we're going to use around 4,000 people only, so that we have space so that people can relax nicely, also for aeration purposes. So tusiweke watu kama wamejifinya sana, but come ready to have a good time. The gates are opening at 2 p.m. By 3 p.m. tumeanza shughuli nini nini. Tukimaliza hivi kuna after party pia tuko nayo hapa hapa. Tukitoka hapa tutaambia tunaenda wapi. All right. My official sponsor, Sportybet, you can say something.
Hi everyone. We are ready to paint Vurugu 2 red. So come ready to enjoy sports. Come ready to enjoy entertainment. So we are promoting sports and entertainment. See you on 20th.
20th of June. That is the date. All right. Any questions?
Yeah, Obize, how are you?
I'm good. How are you?
I'm fine too. This is Walter Wanyes, the lineup.
Yes.
But I was really waiting for you to also mention someone like Mbavu. I've not heard him.
Oh, you wanted us to mention Mbavu?
No, is he? No, is he? Is he going to participate as well this time or?
No, Mbavu is not on this one this time because you know we have to find him a worthy opponent. Unajua ule ni amejaa ngori. Ule ni halo halo. Sasa ukimtafutia mtu hivi hivi atamvunja vibaya. Unaona venye alikimbiza Majembe mbio. Yeah, so we'll not have Mbavu on this one, but on the consecutive one, the one we are doing on December, chances are high that we're going to be having Mbavu on that one. There's another one in December, so there's this one, and then hopefully we are coming around where you are, then we build up the momentum to December. Yes.
Maybe the ladies also fight.
Yes, we did. Yeah, this time bado hatuna, so the female boxers hawako wengi sana. Yes, and then also the ones who came up with the fight card waliangalia kina nani hawajakuwa na fight for a minute, because normally after umeshapigwa mangumi you take some time ndo kichwa i sasa pia msee akishapigwa, because there was another game for, there was a fight night by Wex Promotions, there is a Kalakoda that is happening I think next week. I think it's Tuesday, Wednesday.
So there's a couple of games that are happening around as well. But we're going to be having the para boxers on this one as well. Pia watatuanzisha tu kama kawaida, so we'll throw them in there as well. But kama demu yako ako na ngori na msee, mwambie aniongeleshe.
Anaweza kuja.
But last time, people
Yeah.
Walikuwa from Nigeria atakuwa na perform.
Yes.
What about Kenyan artist?
Khaligraph Jones is on the stage.
OG.
OG. Yeah, then also we'll announce. So there's like maybe two other artists and two other DJs that we will announce. But now the official ones that we've already confirmed is Ruger, Khaligraph Jones, and DJ Mo Spice and Kim Nick D.
Alafu mzae hajakuwa kwa fight mbona?
Mzae.
Jana last time.
The old man.
The old man.
Mzae from Nakuru.
Kichwa yake haijarudi normal.
Oh, from Nakuru. Ule alipunish ule boys.
Yes.
Boys alimpunish.
Oh, yeah.
No, the boys are Eh.
Ni boy alipunish mzae. Si mzae alipunish.
Na ulisema mzae anarudi round 2.
And
La, alikuwa
Walai.
also
Eh.
Kwani nyinyi unasema mzae mgani?
Ule mzee.
Huyo wa Nakuru lightweight.
Si ule alikuwa
Ule light
Yes.
yeah.
nikafikiria atavaliwa na akavaa huo boys.
Eh. No.
alivaliwa huyo.
Alivaliwa.
Huyo boys, huyo mzae alivaa huyo boys.
Huyo boy ndiye alishinda.
Ah, boys, boys.
Kumbe
Boys ndo
Boys ndiye
hukumwacha.
alishinda.
alishinda.
Mzae alipigwa.
Hata watu wakasema nyinyi
Mbona mjamuita?
Ule boys wa line.
Yeah.
Eh, huyo sasa.
Oh. Na venye mzee alikuwa amemlemea.
Ah,
walisema kwa nini mnaweka mzae na vijana?
Baadaye alikula moja.
Kijana.
Oh, vijana wa siku hizi hawaheshimu wazae.
Hiyo ni mbaya.
Unapigaje mzae hata mlani? So probably in December we'll have, now, another thing that I want you guys to also notice or take point of, we can't have everybody because you see an entertainment.
haogopi laana.
So there'll be a blend. Kuna mziki hapa, kuna ka DJ, kuna ngumi mbili tatu, kuna nini and like that.
Okay, I wanted to ask you about that. Eh? Which criteria do you use to get these boxers?
The criteria I use to get the boxers, I use professional boxing promoters. One is called Wex, the other one is called Mavo. Wex is the one who does Nairobi Fight Nights. Mavo is the one who does Kalakoda. So they're the ones who say, huyu na huyu pairing lazima ikue poa nini. And then sasa mimi naleta ile pairing ya entertainment kama ya Gashau na Phil. Sasa niko like because wao wanatakana tuwaweke kama Mbavu na Majembe. Then now they put the professional. So that part I don't even do it.
Nilikuwa nasema aje, mimi nafurahia manzee vile mna support vijana, lakini sasa mimi hapa ni Baba Tatiana, nimekuwa nikiulizia hii vurugu sana.
Okay.
Mafans wangu wamekuwa pia wakikunini sana, wakikutag sana manzee.
Okay.
Sasa nilikuwa naomba kama line akishatoka nashukuru, but next manzee, angalia Baba Tatiana.
Sawa.
Tafadhali tunaomba bosi.
Sawa. Watu wanaomba tu wapige. Sawa, Baba Tatiana, I'll link you up with Mavo.
Thank you.
So muongee naye. So probably in the next one we can have you in the ring pia unyoroshwe kidogo. Mwili furahie.
Mimi nateta hapo.
Watu najiamini.
Another one. What's the price? Mnalipa nini fight ya Majembe na Somali Boxer? Last time the grand prize was 1 million. What about this time?
The grand prize is still 1 million, but that is for Phil and Gashau. So you normally have the title fight, then you have the others. So we're trying to find a way that we can work out a certain amount that we'll still communicate with you guys. We'll let you guys know. Because nataka mambo ikuwe above board. Hatutaki fanya vitu chini ya table. Yeah, so tunajaribu kuvuta vuta, naongea na watu wangu hapa spoti. Wasituache. Yeah. But we'll let you guys know.
Okay, kuna content creators wenye pia maybe walikuwa wanataka kuwa na nini. Nimeona wengi wakitaka hiyo challenge ya boxing. So sijui unasema aje kuhusu content creators?
No, it's okay to want to box if you're a content creator. The problem is, boxing has a lot of challenge.
Vinde.
It's a dangerous sport.
Tumbili.
So usifikirie tu ni kuingia pale na kulimwa tu ngumi, bro. You can lose your life in the ring. So there's a procedure that you have to go through.
Vinde.
There are medicals that have to run and stuff like that. Unaona kama last time venye Ranger James alianguka kwa ring, mimi nikasema we, hapa tena mambo gani? Waseme Obinna amemtoa nini kafara.
Kafara.
Yeah. So we kukuwa tu content creator is not enough for you to be a boxer.
Lemea kichwa.
So get some training kidogo nini. Unaona Mbavu venye alikuwa content creator, okay bado ni, but alifanya training kiasi, then akakuja amefunika ile, alafu akaja mbona amejifunika? Si atoe tu avaliwe tu vizuri. Yeah, so it's okay, but take some professional advice from professionals and then kuja si tukupatie ring ulimwe.
Aya, tujasikia of this baba.
Nani yo?
Of this baba.
So we are fine tuning on that one. That's the reason why we haven't told you guys the streaming yet, but we'll let you guys know mapema. Unajua last time pia tuliambia last minute watu 20,000 walikuwa wanajaribu kustream at the same time na kulipa na nini, mpaka system ikasema wait a minute, system ikashtuka.
But we are working on making it better. Yeah, but tutawaambia in advance.
In this match, are we going to be expecting more politicians like last time? And has the president also known about the match, maybe to give support or something?
Not yet. I'm not sure if we'll have any politicians, but they're all welcome. Walipe tu ticket wakuja wa watch game because clearly hawaja support hii fight. And hata president wala haja support hii fight. But if he likes, why not? We welcome it. Akuja wekele at least au ma undercards wapate pesa ya maana. That is normally, that's my wish. And then also, we actually have a Ministry of Sports. Sasa Ministry of Sports mazee, hizi ndo vitu sasa inafaa mkuwe mnawekelea mawe sasa. Sasa ona tunang'ang'ana tuna sport hapa na mimi tutafute akina wase wengine kidogo kidogo nini. Ministry mazee, mtufanyie mambo yenyu, mwekelee mawe. This is now the part because all of these young fighters and many others that will come next, inafaa kitoka hapa msana anatoka na rent, anatoka na school fees, anatoka na kakitu, anasema at least nimpata kitu. So we are really asking for their help, wa come through. But all the other politicians you are invited, nunua ticket, kuja watch game.
Yeah.
Kuongea tu ndio itakuwa tricky because
Happened, according to you, why did you not take them to the
why I did not take boxers to State House? Si ninyi muliharibu?
Si.
Muliharibia boxers wenyu. Mi bado niko tu sawa. Si bado mi tu ni Ogadi tab. Yeah, muliharibu. You know Kenyans walikuwa oversensitive about the whole thing. So of course when backlash starts unaona watu wako zile okay nini stories zikaanza. If all the Kenyans were like yes, wapelekwe kila mtu apate kitu at least. By now kina Mr. Clear the Air hapo angekuwa ametoka hapa wasa wamelipa rent for the next one year nini. Msee ana box akiwa focused. But because guys brought backlash about it, hata maybe that is why hata president ako skeptical kuwekelea mawe kwa hii. So everything that happens has an equal reaction. So let's wait and see how it goes.
Okay. Obi, Geoffrey Mosiria aliniambia mwambie Obinna akiprepare next boxing and involve.
Nani yo?
Geoffrey Mosiria.
Mosiria. Amefanya?
Alisema mwambie Obinna akiprepare fight ingine and involve.
Ni muinvolve.
Eh, Ni mwingie naye kwa ring.
Ni involve Mosiria.
Match wewe na Mosiria.
Wewe na yeye.
Mimi na discuss important things. Yeah. Wewe ukiangalia Mosiria. Okay, fine. Fine.
Okay, Obinna.
Sema tu.
Sema tu.
Hiyo list yote umetaja sijasikia hata wasee wetu wa East bana tumetoka far away juu gava mjetoka.
Ujui ya wase?
Na warada lakini sasa kuna mtu wa East. Kuna mtu wa East hapo Dimanga juu Dioga juu.
Hakuna mtu wa East hapo. By East tunamaanisha Eastland.
Embakasi jo na unajua wewe mweshi huko juu Oga jo. Kura ni yako. Kwa hata mzee wetu hata wa East jo Oga.
Funika, anakwambia sijui mara 10.
Niaje Mavo, so we're having a press briefing and the guys are asking there's nobody from Eastlands in the lineup. Hebu niambie hawa watu hii lineup iko na mtu anatoka Eastlands? Hebu confirm for me. Aya, I will just confirm. Like I told you, I don't know about the boxers. But there's someone who makes the official fight card. So hata probably unaweza taka mtu wa East, but huyu mtu wa East anguki kwa category that iko. Then also we are mbio pole pole tu.
Oga.
Kila mtu atapigwa.
Wanataka wapigwe.
Yeah.
Mpaka yake na Mosiria.
Si tumekaa kurepresent ndugu yetu hapa, ndo maana tumetuma, tumetoka far away, tunasikia tuko away, siku ni west, tunarada uga.
Okay.
Sisi watu wa away east siku zote.
Okay. Hata mimi ni msee wa East.
So last vurugu one uliangushwa, lakini jo this time na
Yeah. Vurugu one si mlikuwa na mtu wa East. Simbabu ni wenyu.
Tuangusha tu.
Mbabu aliwaangusha.
Kama content creator jo.
Alipiga mzee
Na huo kijana alipiga mzai si ni wa East.
Jo tu
Mbabu ni wa East.
Oga jo.
Obinna, tunajua umetuona ni Dr. Dre na Baba Tatiana hapo mneti, umetuona tumechachisha sana, tumekutag Vida 1000, jina yako iko hapo, jipange.
Oga tumependwa tumechoka. Watu wetu wanakubali ukiwa tu mdabi tu dogo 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 utakemba ucheki tu live.
Haya, sawa, I've heard you. Sawa.
Okay. Obinna, kuna issue nyingine yenye imekuwa ikiendelea online about boxers like huyo msichana mwenye alikuwa boxer huyo Christina, na sahii health yake haiko sawa, so like kuna any cautions zenye maybe zinachukuliwa after hiyo, cause unakuta kama legends wenye kama wale wa mbio kuna vitu wanafuatiliwa, lakini hii ya boxing I don't know, so maybe unaweza tuambia anything about that.
Okay. So I don't know so much about boxing, but the little that I know is that Before a boxer gets in the ring, that's why niliambia ukisema story ya content creators, nikakwambia it's a very dangerous sport. So when you get in the ring, unakuwa umesha sign waiver, umesign if this and this happens, you get. Then normally after the fight, that is why I'm trying to make the prize money at least it makes sense. So after the fight, msee anaweza jipeleka hosi, anaweza fanya 1 2. Because most of the time sasa akipigana alipe 1600 ama 2000, unaenda hosi na nini? Unafanya nini after hiyo? So that is why we're trying to change the game pole pole, so that you find when someone comes from the ring, they have the life after. You see, when Majembe came from fighting, when Babu came from fighting, when Mbalimbali came from fighting and the others, at least you've seen something happening. That is now what you're trying to work on. Na pole pole tu. Sasa nyi pia mpige kelele, gava ingilie kama ministry, wawekezaji wengine, corporates zingine kama kina sport pia waingilie, so that at least ianze ku make financial sense, because every other thing that happens after fight ina involve finances. All right.